Karibuni sana siku ya leo ya Alhamis ya tarehe 18 Septemba 2025. Ndugu wanahabari na wahariri wote mliopo, Shirika la Viwango Tanzania lilianzishwa kama sehemu ya jitihada za serikali katika kuimarisha miundombinu ya sekta ya viwanda na biashara ili kukuza uchumi wa taifa, ambapo inatekeleza majukumu yake au tunatekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia sheria sura namba 130, sheria ya viwango. Lakini katika kipindi cha awamu ya sita kwa maana ya mwaka 2021 mpaka 2025 kumekuwa na mafanikio mengi mbalimbali makubwa katika Shirika la Viwango Tanzania. Lakini naomba niseme maeneo makuu sita kwa muktadha wa kikao hiki cha leo. Sehemu ya kwanza ni kusogeza huduma kwa wananchi. Hili ni jambo muhimu na ni jambo mahususi kwa sababu wale unaowahudumia lazima wapelekee huduma karibu na uweze kuwafikia. Kupata huduma kwa karibu na kupunguza gharama, serikali kupitia Shirika la Viwango Tanzania limeanza ujenzi au linaendelea na ujenzi wa maabara na ofisi katika maeneo ya kimkakati. Tunalo jengo ambalo tunajenga Dodoma, linakaribia kukamilika na limefika 86% na liliwekwa jiwe la msingi na Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 4 Juni, na matumaini yangu wengi wenu mliona na mliona hafla ile. Lakini pia tunajenga Mwanza na jengo lile limefikia 46% na ujenzi wote huu umeanza ndani ya kipindi hiki cha miaka 4 na tunatarajia majengo hayo yatakamilika ndani ya mwaka huu wa fedha. Na ujenzi wa maabara hizi pamoja na ofisi kwa upande wa Dodoma bila kuweka gharama ya mshauri mwelekezi unagharimu bilioni 24.7. Kwa upande wa Mwanza unagharimu bilioni 12. Kwa hiyo matarajio yetu ndani ya mwaka huu wa fedha majengo hayo yatakamilika, na hii ni lengo la kupeleka huduma karibu kama ambavyo nimetoka kusema.
Pamoja na vitu vingine ambavyo sio vyakula. Kwa hiyo wanaviweka kwa pamoja, na kimsingi tumebaini kwamba mwenendo huo unafanyika hasa kwa zile bidhaa ambazo zinapendwa zaidi na watoto. Na vitu ambavyo tumebaini vimekuwa vikifungashwa au vikiambatishwa pamoja na baadhi ya bidhaa za vyakula ni toys na stickers. Na ukiangalia zaidi utaona kwamba lengo kubwa la kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuvutia au kuhamasisha wale watumiaji au wanunuzi wazipende zaidi na wazinunue. Kwa hiyo inakuwa ni mkakati wa kibiashara. Kwa hiyo kimsingi utaona kwamba bidhaa yenyewe ile ambayo inakuwa imefungashwa pamoja na vitu ambavyo sio vyakula, bidhaa kama bidhaa au kile chakula kama chakula ambacho kimelengwa kinakidhi matakwa ya vigezo vya ubora na usalama, ni salama. Lakini jambo ambalo linaweza kuwa hatarishi ni vile vitu ambavyo vinakuwa vimewekwa kule ndani pale ambapo vitatumika kinyume na utaratibu, hasa endapo vitatumika na watoto. Kwa hiyo shirika baada ya kubaini uwepo wa huo mwenendo wa ufungashaji wa vyakula pamoja na vitu ambavyo si vyakula, ilichukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kwamba mwenendo huo au vyakula vya namna hivyo havitaendelea kuzalishwa au havitaendelea kuwa katika soko.
Na mambo machache. Kwanza, sisi ni watu wa mawasiliano, na Mzee Salimu amenitangulia kidogo kusema sisi ni watu wa mawasiliano, tunawasiliana na watu kwa maana ya media ni platform ya sisi tunachukua taarifa tunazipeleka kwa umma. Watu wanaopeleka taarifa kwa umma lazima wawe wanazifahamu na wanazielewa. Ni hatari sana kwa mwandishi wa habari kuandika kitu asichokielewa. You end up confusing the public. Wewe fikiria, anayeandika haelewi na anayeambiwa haelewi. Hapo katikati kunakuwa kuna disaster. Sasa lazima waandishi wa habari tuelewe. Katika principles za journalism, unapokuwa unakuwa una trend au unapokuwa umeenda kwenye mkutano kama huu, jambo la kwanza, mwandishi wa habari ana wajibu mkubwa wa kusikiliza. Pili, kufanya jitihada kubwa ya kuelewa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.